Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nikusalimie katika jina zuri la mpendwa wetu Yesu Kristo. Na mshukuru Mungu sana kwa kutupa kibali tena katika jioni ya leo. Na bado tuko kwenye ujumbe ule ule, ubatizo katika Roho Mtakatifu. Kitabu kile cha Matendo ya Mitume, mstari wetu ule wa Matendo ya Mitume sura ile ya kwanza, ule mstari wa 4 na wa 5. Ndio mistari ya msingi ambayo tunasimama nayo kwenye somo hili la ubatizo katika Roho Mtakatifu. Anasema hata alipokuwa amekutana nao, hata alipokuwa amekutana nao, aliwaagiza wasitoke Yerusalemu, bali waingoje ahadi ya Baba ambayo mlisikia habari zake kwangu, ya kwamba Yohana alibatiza kwa maji, bali ninyi mtabatizwa katika Roho Mtakatifu baada ya siku hizi chache. Bwana Yesu alibariki neno lake. Na tumeshaangalia Roho Mtakatifu ni nani na ubatizo ni nini na nani anayebatiza katika ubatizo wa Roho Mtakatifu. Lengo ni nini? Kwanza tumjue huyo Roho Mtakatifu, kwa sababu anaenda kuwa pamoja na wewe, na inawezekana ulishabatizwa katika ubatizo wa Roho Mtakatifu. Unapoendelea kuwa pamoja na yeye, basi ujue nafasi yake kwenye maisha yako. Haleluya! Yaani ukishamjua mtu uliye naye ana uwezo gani, ana nguvu gani, ana mamlaka gani, utaona nafasi yake utakayompatia kwenye maisha yako. Lakini tulienda kipengele cha tatu, tukaanza kuangalia sifa za mtu anayestahili kubatizwa katika Roho Mtakatifu. Sasa jioni ya leo natamani niende kipengele kingine cha ngapi hicho? Sijajua umeandikeje, lakini nataka niende kipengele kingine. Kutoka hicho kipengele cha tatu tunaenda kipengele cha nne. Kwa mfululizo wa kwangu mimi ni kipengele cha nne. Nataka tuangalie kwa nini ubatizwe katika Roho Mtakatifu. Kwa nini ubatizwe katika Roho Mtakatifu? Kwa nini ubatizwe katika Roho Mtakatifu? Na tumeshaona andiko letu la msingi, hata alipokuwa amekutana nao. Sasa sababu ya kwanza kabisa kwa nini ubatizwe katika Roho Mtakatifu ni kama tunaenda kuangalia umuhimu wa kubatizwa na Roho Mtakatifu. Lakini nimetengeneza kama swali, kwa nini ubatizwe katika Roho Mtakatifu? Sababu ya kwanza kabisa, kwa sababu ni agizo la Yesu kwa wafuasi wake wote. Kama wewe ni mfuasi wake, swala la kubatizwa katika Roho Mtakatifu ni agizo. Hili ni agizo la bosi wetu. Sio swala la kusema labda naweza nikataka nikabatizwa ama nisitake. Kama wewe ni mfuasi wake, ni lazima uwe na roho yake. Na kama hautaweza kuwa na roho wake, wewe hautafaa kuwa mfuasi wake. Andiko la msingi ukiangalia ile Yoeli sura ya Matendo ile sura ya kwanza ule mstari wa 4 tuliposoma unasema hata alipokuwa amekutana nao aliwaagiza. Aliwaagiza. Hili ni agizo. Hawa ni ndugu zetu wapendwa wetu wa kwanza waliomwamini Yesu Kristo, wale waliochaguliwa. Pamoja na kwamba wamechaguliwa, wamekuwa ni wafuasi wake, lakini bado walikuwa wanahitajika wabatizwe katika Roho Mtakatifu. Sasa anawaambia, akawaagiza wafanyeje? Wasitoke Yerusalemu, bali waingoje ahadi ya Baba ambayo mlisikia habari zake kwangu. Kwa hiyo, kwa nini tubatizwe katika Roho Mtakatifu? Ni agizo la Yesu. Na hili ni agizo la Yesu kwa wafuasi wake. Yaani wale tu wafuasi wake. Kama wewe ni mfuasi wake, alo, yaani ni lazima uwe na roho yake. Biblia kitabu cha Warumi anasema kama Wa Kristo. Ili uwe ni wa Kristo ni lazima uwe na roho wa Kristo. Uwe mtoto wa Mungu ni lazima uwe na roho ya Mungu. Ili uwe mwanadamu ni lazima uwe na roho ya mwanadamu. Kwa hiyo kitu cha kwanza kabisa, hili ni agizo. Na agizo wake halihitaji mjadala. Wafuasi wake wote lazima wabatizwe katika Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Haleluya. Hii ni sababu ya kwanza. Muulize jirani yako, wewe ni mfuasi wa Yesu Kristo? Yaani ni lazima, mwambie ni lazima ubatizwe katika Roho Mtakatifu. Yaani lazima ujazwe Roho Mtakatifu. Usipojazwa Roho Mtakatifu utapwaya. Huwezi kuwa mfuasi wake. Kwa sababu hiyo mfuasi wake maana yake uwe mwanafunzi wake. Miaka ya nyuma sana, miaka ya Biblia, ukiambiwa huyu ni mwanafunzi wa Yohana, ilikuwa ni lazima afanane na Yohana, sio kwa sura. Yaani wanafunzi ambao walikuwa wanafuasishwa ili wawe ni wanafunzi wa Yohana, wawe ni wanafunzi wa mtu fulani, ilikuwa ni lazima yule mwanafunzi, ilikuwa ni darasa, anafundishwa kuongea kama mwalimu wake anavyoongea, anafundishwa kubeba kama ni mavazi kuvaa, anavaa kama anavyovaa mwalimu wake. Hata tembea kama mwalimu wao wake anatembea iko hivi, anatembea, utakuta wanafunzi wote wanatembea hivi. Yaani ilikuwa ni sifa umfananie mwalimu wako, yaani unamfanania, yaani unamchukua kama alivyo, unakuwa mbadala wake. Na ndio maana Yesu akasema atakayewaona ninyi anione mimi. Alikuwa anazungumza kwa maana ya kwamba miaka ile wanaokuwa wanafunzi wa mtu fulani ilikuwa lazima wamwige mwalimu wao kwa kila kitu. Yaani hata ongea yake, kama anaongea polepole, utakuta wanafunzi wake wote wanaongea polepole. Kama anaongea haraka haraka, utakuta wanafunzi wake wote wanaongea haraka haraka. Kwa hiyo utawatambua kwa ongea yao, utasema hawa ni wa fulani. Na ndio maana hata Petro walipomtazama akasema wewe ni miongoni mwa wanafunzi wake. Petro akaanza kukataa, lakini ukweli kwa namna ambavyo alikuwa kama vile Yesu alivyokuwa. Yaani vaa yao walikuwa wanavaa kama Yesu, tembea yao walikuwa wanatembea kama Yesu. Mungu asifiwe. Haleluya. Ilikuwa ndio kawaida. Kwa hiyo kwa sababu wewe ni mfuasi wake, ndio maana lazima uwe na roho yake. Yaani hiyo unamfanania kabisa. Hata hubiri yako lazima uhubiri kama anavyohubiri mwalimu wako. Bwana asifiwe. Ilikuwa ni utaratibu miaka hiyo. Hawa ni wanafunzi wa Yohana. Ukiwaona wanafanana na Yohana, wanaongea kama Yohana, wanatembea kama Yohana. Sasa na Yesu alikuwa na wanafunzi wake na aliwafuasisha, yani aliwafundisha. Na kuna hatua kama nne ambazo Yesu alikuwa amewaandaa wanafunzi wake. Hatua ya kwanza kabisa alikuwa anasema njooni muone. Wale ambao ni wanafunzi wake aliokuwa anawataka, alikuwa anawaita anawaambia njooni muone. Walikuwa wanakuja tu, wanaangalia, wanaona anavyofanya mwalimu wao, wanaona anapoponya mwalimu wao, wanaona anapoongea mwalimu wao, wanamuona anapotembea mwalimu wao. Walikuwa wanakuja tu kuona, haina commitment yoyote. Hatua ya pili alikuwa anasema nifuate. Sasa badala ya tu kuja waone, walikuwa wanamfuata, wanaangalia anapotembea. Unakuta wote kama Yesu anatembea hivi, unakuta wanafunzi wote wako hivi. Wote wanajua hawa ni wanafunzi wa Yesu. Hatua ya tatu alikuwa anawaambia njooni mkae pamoja nami. Sasa hiyo inahitaji muda. Yaani hapo wanabadilishwa, wanachongwa, wanatengenezwa. Kwanza wamekuja waone, alafu baadaye wamemfuata, baadaye anasema kaeni pamoja nami. Sasa hapo maana yake wanaanza kukaa pamoja na yeye, wanaanza kumkopi, wanamchukua kama alivyo. Lakini hatua ya mwisho ya nne, Yesu anaondoka, anawaambia kaeni ndani yangu. Na hiyo ndio hatua ya mwisho ambayo Yesu atakaporudi atawakuta wanafunzi wakiwa ndani yake. Kaeni ndani yangu. Naondoka naenda kwa Baba, lakini mahali penu salama pa kukaa, ili mnifananie mimi, ili muwe kama mimi, ni lazima mkae ndani yangu.
Mungu asifiwe. Haleluya. Sasa hawa ndio wanaotakiwa waweze kubatizwa katika ubatizo wa Roho Mtakatifu. Kwa nini? Ni agizo la mwalimu wao, ni agizo la Bwana wetu na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Tunaweza tukatofautiana sura zetu, lakini maisha yetu yamfananie Yesu, na hayataweza kumfanania kabisa kama hatutabatizwa katika Roho Mtakatifu. Yaani Roho Mtakatifu ndiye anayekuja kukamilisha. Hebu sema kukamilisha. Yaani yeye anakuja kukamilisha, anamfanya Yesu awe halisi kwenye maisha yako. Hiyo ni hatua ya kwanza, ni sababu ya kwanza. Kwa nini ubatizwe katika Roho Mtakatifu? Kwa sababu ni agizo la Yesu kwa wafuasi wake wote. Kama wewe, kama mimi, sisi ni wafuasi wake, aisee, ni lazima tuwe na roho yake. Iwe tunataka ama hatutaki, tumeamua kwa wafuasi wake, ni lazima tuwe na roho yake. Sababu ya pili, kwa nini ubatizwe katika Roho Mtakatifu? Sababu ya pili, kwa sababu ni ahadi yetu. Ni ahadi yetu kutoka kwa Baba. Hii ni ahadi. Kwa sababu ni ahadi yetu kutoka kwa Baba. Kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya kwanza tuliposoma ule mstari wa 5, mstari ule wa 5 unasema nini hapo? Ule mstari wa 5 unasema ya kwamba Yohana alibatiza kwa maji, bali ninyi mtabatizwa katika Roho Mtakatifu baada ya siku chache, baada ya siku hizi chache. Lakini mstari wa 4 unajaribu kusema ile B yake, anasema bali waingoje ahadi ya Baba ambayo mlisikia habari zake kwangu, ya kwamba Yohana alibatiza kwa maji, bali ninyi, bali ninyi, bali ninyi, bali ninyi, watu wa THM, bali ninyi mtabatizwa katika Roho Mtakatifu baada ya siku hizi chache. Mungu asifiwe. Haleluya. Kwa nini tubatizwe? Kwa sababu ni ahadi. Ahadi ni deni jamani, tumeahidiwa. Kwa sababu ni ahadi yetu kutoka kwa Baba. Yaani ziko ahadi, ziko nyingi sana kwenye Biblia. Ziko nyingi. Na ubatizo ni ahadi. Sasa hii ni ahadi nzito. Ukikosa hii ahadi ukapokea uponyaji, haitakusaidia lolote. Ahadi hii ndiyo itakayokusaidia uweze kufika mbinguni. Jamani, Biblia inasema kabla Yesu hajarudi parapanda italia. Watakaoisikia parapanda ni wale waliokuwa wamebatizwa katika ubatizo wa Roho Mtakatifu. Kwa sababu italia kwa jinsi ya rohoni. Ili uweze kusikia ni lazima uwe na Roho akusaidie kusikia mambo ya rohoni. Ukiwa hauna Roho Mtakatifu huwezi kusikia mambo ya rohoni, wala huwezi kuyajua mambo ya rohoni. Na Yesu anafahamu na Baba anafahamu, na ndio maana ameweka ahadi hata kabla, na akamwambia mwanaye Yesu Kristo, waambie. Na Yesu akawasisitiza wale wapendwa wetu, wanafunzi, wale mitume, akawaambia wasitoke Yerusalemu, waingoje ahadi. Yaani hakuna kitu ambacho walikingojea. Hawakungojea baraka, hawakungojea uponyaji, walikuwa wanangoja ahadi. Ahadi ile ambayo Yesu aliwaahidia dakika za mwishoni, dakika za kuondoka. Anawaambia mimi naondoka, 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 lakini msitoke Yerusalemu, mngoje, mngoje, msitoke, mimi naondoka. Wanamwambia, je, huu ndio wakati utakaporudishia Israeli utawala ufalme? Akasema hapana, hayo sio yenu, hayo yanamhusu Baba kwenye ufalme wake, lakini ninyi mtapokea nguvu akisha kuajilia Roho Mtakatifu, na ile nguvu itawafanya muwe mashahidi wangu. Kwa hiyo ili mashahidi wake unahitaji nguvu. Na mashahidi wako utaanzia Yerusalemu, utaenda Uyahudi, utaenda Samaria mpaka mwisho wa nchi. Alipomaliza tu sentensi ile, Biblia inasema wingu likatokea, likamchukua mbele yao, likambeba. Wanafunzi wametoa macho wanashangaa, Yesu yule anapotea. Wakiwa bado wanashangaa shangaa, Biblia inasema wakatokewa na malaika. Malaika wakamwambia, enyi watu wa Galilaya, mbona mnashangaa vile Yesu ameondoka? Yesu huyu alipoondoka kwa staili hiyo atarudi tena. Na malaika nao wakapotea. Wanafunzi wakatoka wakarudi Yerusalemu. Biblia inasema wenye furaha. Kwa nini? Wanayo ahadi. Yaani kilichofanya wawe na furaha ni ile ahadi waliopewa.
Na ile ahadi iliwafanya wabakie Yerusalemu, wasitoke, wangojee mpaka wapate. Mungu asifiwe. Kwa hiyo hii ni ahadi yako, hii ni ahadi yetu kama kanisa, watu wa Mungu tulioitwa na Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Lakini sababu nyingine ya tatu kwa nini ubatizwe katika Roho Mtakatifu? Sababu ya tatu, kwa sababu ya kupokea nguvu. Ya kwanza ni agizo, ya pili ni ahadi, ya tatu kwa sababu ya kupokea nguvu. Yaani iko hivi, unaweza ukaokoka ukampa Yesu maisha yako, lakini ukweli hauna nguvu ya kutosha ya Mungu kwenye maisha yako. Hilo Mungu ndiye analifahamu. Ili uwe na nguvu ya kuweza kukabiliana na changamoto kwenye maisha ya wokovu. Unajua wengi tumekuja kwa Yesu, saa nyingine tumekuja kwa mahubiri. Mahubiri yako mengi ambayo yanatolewa. Njoo kwa Yesu utapata mke. Njoo kwa Yesu utapata gari. Njoo kwa Yesu utapata mchumba. Njoo kwa Yesu utapata watoto. Njoo kwa Yesu utapata nyumba. Njoo kwa Yesu utapata kazi. Njoo kwa Sikiliza, hivyo ni vitu vidogo sana kwenye ufalme wa Mungu. Kwa sababu ufalme wa Mungu si kula na kunywa. Ufalme wa Mungu ni haki, amani na furaha katika Roho Mtakatifu. Sasa watu wakija wameahidiwa nyumba, wameahidiwa mke, wameahidiwa watoto. Akija kanisani hajaona mke, akaja kanisani hajaona mtoto, anaweza akaondoka. Lakini ukija kanisani umehubiriwa, umekuja kanisani kwa sababu unayo safari ya kwenda mbinguni. Nataka nikwambie vitu vingine havitakusumbua. Mungu asifiwe. Kwa hiyo Matendo 1 ule mstari wa 8 anasemaje? Matendo 1 ule mstari wa 8 unasema hivi, lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Hao walikuwa ni mitume, wamekaa na Yesu zaidi ya miaka 3, lakini hawana nguvu. Yaani wako na Yesu lakini hawana nguvu. Yaani ukiwa hauna Roho Mtakatifu wewe ni dhaifu sana. Yaani huna nguvu yoyote, huwezi kushindana na mapepo, huwezi kushindana na wachawi, watakuloga na kanisani unakuja. Kitakachokufanya uwe na uwezo juu ya mapepo ni Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Yaani ni Roho Mtakatifu. Yesu anafahamu kabisa hawa hawana nguvu, na ili wawe na nguvu ni lazima niwabatize katika ubatizo wa Roho Mtakatifu, sio ubatizo wa maji mengi. Sijui kama naeleweka. Kwa sababu ya kupokea nguvu. Kwa hiyo huu ubatizo unaozungumza ni ubatizo wa kupokea nguvu. Nguvu itakayokusaidia uweze kuomba, nguvu itakayokusaidia uweze kushuhudia, nguvu itakayokusaidia uweze kuombea wagonjwa, nguvu itakayokusaidia uweze kumtetea Yesu, nguvu itakayokusaidia uishi maisha ya ushindi, nguvu itakayokusaidia uwe na msimamo, nguvu itakayokusaidia usiyumbishwe yumbishwe na elimu za uongo. Hii sio nguvu ya kawaida. Sijui kama naeleweka. Sasa mimi nimeigawanya hii nguvu, nimeigawanya katika sehemu kuu tatu. Nguvu hii nimeigawanya katika sehemu kuu tatu. Sehemu ya kwanza ni nguvu ya kukufanya. Yaani tutapokea nguvu. Lakini sehemu ya kwanza hiyo ni nguvu ya kukufanya. Yaani inakufanya, haujifanyi, inakufanya, inakutengeneza. Yaani inakuumba. Hii ni nguvu ya kukufanya. Kwenye Yohana 1 ule mstari wa 12 anasema, bali wote waliompokea aliwapa uwezo. Uwezo tafsiri nyingine ni nguvu. Aliwapa uwezo wa kufanya nini? Uwezo wa kufanyika. Uwezo wa kufanyika wakina nani? Watoto wa Mungu. Yaani iko nguvu inayokufanya uwe mtoto wa Mungu. Unapobatizwa na Roho Mtakatifu, ile nguvu inapokuja ndani yako, mpaka inakufanya unaanza kunena kwa lugha, unaanza kuongea kwa lugha nyingine kabisa ambayo hujawahi kujifunza wala hujawahi kuielewa. Pale unaponena kuna vitu vinatengenezwa ndani yako, unajijenga nafsi yako. Kwa hiyo unapewa uwezo wa kufanyika kuwa mtoto wa Mungu. The power to become. Unapewa nguvu ya kufanyika.
Ya pili, nguvu ya kufanya, nguvu ya kuwa juu ya, the power over. Yaani ni nguvu, ukishapokea hii nguvu ya Roho Mtakatifu inakufanya uwe mtoto wa Mungu. Moja, mbili, inakupa nguvu juu ya nguvu za giza, mashetani, mapepo, falme zozote zile. Yaani nguvu ile inaachiliwa na Roho Mtakatifu ndani yako. Kama hauna Roho Mtakatifu, nataka nikwambie usikemee pepo. Kwa sababu badala ya kulitoa pepo litakuvamia pepo. Kwa sababu pepo hatolewi kwa nguvu ya kimwili, anatolewa kwa nguvu ya Roho. Sijui kama naeleweka. Na ndio maana huyu Roho Mtakatifu hayupo kwa ajili ya wachungaji, hayupo kwa ajili ya wainjilisti, hayupo kwa ajili ya manabii. Huyu yupo kwa ajili ya wafuasi wote wa Yesu Kristo. Kama wewe ni mfuasi, nataka nikwambie, changamka. Roho Mtakatifu ni kwa ajili yako. Kukemea pepo, Biblia inasema ukisoma kile kitabu cha Marko sura ile ya 16. Marko 16 mstari ule kuanzia mstari wa 15. Anasemaje hapo? Marko 16. Marko 16 mstari wa 15 anasema hivi: akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Aaminiye na kubatizwa ataokoka, na asiyeamini atahukumiwa. Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio. Ishara hizi zitafuatana na hao waaminio. Sasa hizi ishara ni kama ni nguvu. Biblia inasema watasema kwa lugha mpya. Ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa, wataweka mikono yao juu ya wagonjwa nao watapata afya. Tukiwa na Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu atatutumia. Halo. Yaani tamani sana, na hakuna kitu kizuri. Ndio maana ukiwa na Roho Mtakatifu unakuwa ni chombo cha Mungu. Yaani Roho Mtakatifu akiwa ndani yako unakuwa ni chombo cha Mungu, kama vile Filipo alipobatizwa na Roho Mtakatifu akawa ni chombo. Roho anamsemesha Filipo, anasema naam, nenda ile njia ya Gaza. Anaenda hiyo njia ya Gaza. Anafika pale analiona gari, anasema unaona hiyo gari? Anasema ndio. Nenda karibu na lile gari. Anafika pale, anamwambia, Roho Mtakatifu anamsogeza. Anafika pale anachungulia, anamkuta mtu anasoma kitabu cha Nabii Isaya. Akamwambia, hebu sema naye. Filipo akamsogelea, akamwambia, vipi? Hayo unayosoma yanakuelewa? Akasema, Bwana, nitayaelewaje kama hakuna mtu akunielekeza? Akamwomba Filipo apande kwenye gari ili amsaidie. Lakini ukiangalia mchakato wote mpaka wa kwenda kwenye lile gari mpaka akaanza kushuhudia, haukuwa mchakato wa Filipo. Ulikuwa ni mchakato wa Roho Mtakatifu. Yaani Roho Mtakatifu akiwa ndani yako ataanza kukuelekeza na kukuambia nini cha kufanya. Na hakuelekezi tu kufundisha watu, kushuhudia watu, atakuelekeza hata mambo ya biashara. Atakuelekeza hata mambo ya maisha. Yeye anahusika na mambo yote. Mungu asifiwe. Haleluya na haleluya. Sasa ukisoma kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 10 mstari wa kwanza anasema hivi. Mathayo 10 mstari wa kwanza. Mathayo 10 mstari wa kwanza. Anasema akawaita wanafunzi wake 12 akawapa amri. Sasa amri tafsiri nyingine ni mamlaka au ni nguvu au ni uwezo. Akawapa amri. Amri ya kufanya nini? Amri juu ya pepo wachafu wawatoe na kupoza magonjwa yote na udhaifu wa kila aina. Yaani kikawaida, wapendwa, ngoja niwaambieni, tuliookoka na tumebatizwa katika Roho Mtakatifu, kikawaida sisi hakuna kitu kwetu kisichowezekana. Yaani ni wewe tu unashindwa wewe kwa sababu ya udhaifu wako wa kutokuwa tayari kulipa gharama kusimama upande wa Mungu. Sasa angalia hapa, amesema akawaita wanafunzi wake, na wewe umeitwa, maana yake umechaguliwa, sawa? Haya, alafu Biblia inasema wale 12 akawapa.
Kwenye wiki hii inatakiwa tupewe. Akawapa, hapa amesema amri. Kwa tafsiri nyingine unaweza kusema akawapa uwezo, akawapa mamlaka, akawapa amri ya kufanya nini? Ya amri juu ya the power over. Akawapa amri juu ya pepo, wawatoe pepo wote, tena pepo wa kila aina, na kupoza magonjwa ya kila aina. Hao walioambiwa hivyo ni wale aliowachagua. Umechaguliwa na Yesu. Kama na wewe umechaguliwa, hii ni saizi yako. Kuna kijana mmoja aliletwa na dada yake. Ilikuwa ni jioni tu kwenye saa 1:30 tukiwa nyumbani pale. Nikaona wamekuja wageni. Dada mmoja ni mgeni, amekuja na mdogo wake wa kiume. Wamefika pale. Mimi siwafahamu na wao wanifahamu. Wakasema tu sisi tumeelekezwa tuje kwako. Nikamsikiliza dada akasema huyu ni mdogo wangu. Anasoma, yuko sasa form 5, ameanza form 5. Na amefaulu tu vizuri. Lakini tangu alipofika form 5 imefika mahali hawezi kabisa kuandika. Mkono mmoja huo, ule mkono unamuuma halali usiku. Hivi ninapozungumza mchungaji ametoka shuleni, ametolewa shuleni, amerudi nyumbani. Sasa tumefika, amefikia nyumbani kwangu. Sasa wameniambia kwamba nimlete kwako. Mimi sijui aliyemwambia ni nani, sifahamu. Nikasema okay, ehe. Nikamuuliza okay, nikamwambia dada, sasa ngoja tumsikilize mwenyewe. Vipi? Anasema mchungaji, siwezi. Mkono unaniuma usiku, utafikiri huu mkono wote unajibu. Siwezi kabisa. Nikasema okay, pole sana. Asante. Nikamuuliza, je, umeokoka? Akasema hapana. Okay. Nikasema sasa cha kufanya cha kwanza ni kuokoka. Yaani cha kwanza ukutana na Yesu. Ukikutana na Yesu, mwanzo wa miujiza inaanzia hapo. Maana muujiza wa kwanza zaidi ya miujiza mingi ni miujiza wa kukutana na Yesu. Yaani kuokoka ndio muujiza nambari 1 wa kufanyia sherehe. Watu wanafanya birthday ya kutimiza miaka 20. Fanya birthday ya kutimiza miaka 20 ukiwa umeokoka, uko ndani ya Yesu. Kwa sababu unapofanya sherehe ya kutimiza miaka 20, maana yake muda wako wa kuishi duniani umefanya nini? Umepungua. Yaani automatically kama ulikuwa na miaka 70, hebu ngoja niseme hivi, kibibilia. Biblia inasema kibibilia mwanadamu ameandikiwa ataishi kwa miaka 70. Zaidi ya pale ni neema. Sawa eh? Hebu piga mahesabu wewe una miaka mingapi? Wewe piga mahesabu wewe una miaka mingapi? Alafu chukua 70 toa na hiyo miaka ulionayo. Alafu utaona umebakiwa na miaka mingapi. Sasa ukiona hivyo, anza kukusanya vifaa vyako. Muda wa kurudi nyumbani umekaribia. Mimi nakwambia, yaani nakushangaa sana. Wakati mwingine nawaza, unawezaje kutenda dhambi? Kama haufanyi mahesabu hayo, unaweza kutenda dhambi. Lakini ukiwa ni mtu wa kujifanyia mahesabu, sisi hapa duniani sisi ni wapitaji. Hatukuja na nyumba, hatukuja na mke, hatukuja na watoto, hatukuja na mume, hatukuja na gari, hatukuja na chochote. Tulikuja tukiwa uchi na tukaondoka tukiwa uchi. Yesu ametuambia naenda kuandalia mahali, na nikisha kuandaa nitakuja niwachukue. Hata kabla hajaja kutuchukua, mauti inatuchukua. Sasa ukichukua 70 ukatoa, unaweza kujikuta tumebakiwa na miaka 3. Wengine wamebakiwa na miaka huenda 15, wengine 20. Bwana asifiwe. Sijui Bishop. Haleluya. Yaani kuna wengine ukiangalia unakuta kabisa wanaishi miaka ya neema. Lakini kwenye miaka ya neema mtu anazini. Yaani ameshatimiza miaka 71. Maana yake anaishi kwenye negative. Sasa huo ni muda wa kutenda dhambi kweli? Kikawaida kwa mtu mwenye akili timamu, ule ni muda wa kukusanya mafaili. Yaani unakusanya vya kwako na ni muda wa kujitakasa. Muda wangu wa kurudi nyumbani umefika. Kilichobakia hii ni neema tu, ni Mungu ndiye anaamua niendelee kubakia au la, lakini kikawaida ile miaka ya kibibilia imeisha. Sasa wewe una miaka mingapi? Mungu asifiwe. Haleluya. Sasa hawa wenzetu, yule dada sasa pamoja na mdogo wake, ngoja nimalizie ushuhuda. Nikamuuliza huyo kijana, akasema, nikamwambia mpe Yesu maisha yako. Na kwenye mazingira yale hawakataagi. Atakataaje wakati mkono unamuuma karibia kufa?
Niko tayari mchungaji. Basi nikaongoza sala ya toba. Nikamuongoza sala ya toba. Yaani namaliza kumwombea sala ya toba. Nikamwambia sasa umeshaokoka. Akasema asante. Nikamwambia sasa wewe ni mtoto wa Mungu. Sasa hivi unaishi kwa ahadi. Kuna ahadi nyingi zinakusubiria. Kuponywa hiyo shida uliyo nayo ni ahadi yako. Akasema kweli mchungaji, wewe ni mtoto wa Mungu. Mwili wako sio hekalu la magonjwa. Sio pango la magonjwa. Mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu. Ni nyumba ya Mungu, ni maskani ya Mungu. Yaani ufike mahali useme Mungu anaishi ndani yangu. Mimi ni nyumba ya Mungu. Mungu anakaa ndani yangu. Yaani unajiona kabisa ukisema katika kumaanisha utajiona wewe ni mkubwa kuliko dunia yote. Mungu anaishi ndani yako. Nikasema sasa tuombe. Nilipoweka mkono kusema tu Baba katika jina la Yesu. Unajua nini kilitokea? Hey, mapepo yalifumuka. Nani wewe? Nikasema mimi baba yake mdogo. Nikataja na jina lake, mimi baba yake mdogo fulani. Shida yako nini? Sitaki asome. Nimeshika huo mkono, sitaki asome. Nataka arudi kijijini. Sitaki asome. Baba mdogo anataka mtoto wake asirudi, asisome, arudi kijijini. Nikamwamuru sasa, wewe umekosea. Huyu sasa ni mtoto wa Mungu. Funga milango ondoka. Funga milango ondoka. Maana tuliye na Roho Mtakatifu tuna mamlaka juu ya. Tunayo mamlaka juu ya. Tumekemea tu mara moja, mara mbili, mara tatu sebuleni hapo. Na wakati mwingine ninapokemea mpaka na wajamaa zangu watoto wangu wako wadogo wako wanakuja na wenyewe. Katika jina, katika jina. Haleluya. Haleluya. Pepo likaondoka. Na saa ile ni mzima. Akainua mkono akarudisha hivi, akafanya hivi, akafanya hivi, ni mzima. Dada yake akaanza kulia. Kumbe ni mtoto wa mchungaji. Tena mchungaji wa kanisa la kila kona. Nikikutajia hapo utashangaa. Kumbe na yule kijana naye ni mtoto, wote hao ni watoto wa mchungaji. Ndio akanitobolea siri sasa. Nikamwambia kijana, unajisikiaje? Mimi nimepona kabisa. Sina maumivu yoyote mchungaji, niko mzima. Nikamwambia sasa mshike Yesu. Atakupeleka mbali. Yule kijana akaondoka. Wakaondoka, akarudi shuleni. Kasoma form 5 akamaliza, kaingia form 6. Amepiga form 6, umebakia mwezi mmoja afanye mtihani wa taifa. Hey, sijui kilichotokea. Mambo yalichanganyika. Nikaona tena ameletwa. Jioni kwenye muda ule ule nimeenda kanisani, naona watu wanakuja na wao. Mmoja akasema, hivi wewe sio mchungaji kweli? Nikasema mimi ni mchungaji. Ilikuwa ni usiku usiku hivi. Naingia kanisani. Akasema samahani baba, mguu huu ulikuwa ni mguu kwa ajili yako. Wako watatu. Kuangalia, mmoja ni mshirika wangu, mwingine ni yule dada yake na yule kijana. Na yeye sasa kwa sababu ya jinsi Yesu alichokifanya, alishaokoka, ni mshirika wangu. Sasa watatu ni yule kijana. Nikamtazama nikasema, vipi? Anasema tuna shida wewe mchungaji. Tukaingia tukakaa. Shida gani? Yeye ni mtu mzima, ajieleze huyo kijana. Akasema mchungaji, hapa nilipo, yani nikikaa tu mahali hivi, nitakuja kushtuka, nitajikuta niko hospitalini nimetundikiwa drip. Yaani anakaa alafu ni kama anakaa mahali anazimia, anapoteza ufahamu, anakuja kushtuka alishabebwa amepelekwa hospitalini, anazinduka yuko hospitalini ametundikiwa drip. Alafu mchungaji, ninaposoma sasa hivi sielewi chochote. Alafu jambo lingine, hapa nimepewa ruhusa, nimekuja kufanyiwa operation. Na kesho ndio siku ya kufanyiwa operation. Nina hernia. Wamenipima madaktari, nina hernia, natakiwa nifanyiwe operation. Aha, Sasa yule mshirika wangu mwingine akasema, mimi nilipopata taarifa hiyo mchungaji, niliwaambia kabla ameenda kufanyiwa operation, naomba kwanza tukamuone mchungaji. Mchungaji akatoa kibali ile operation ifanyike au isifanyike. Nikasema na hilo ni wazo zuri. Sasa nikamwambia yule kijana, si unafahamu kilichokutokea wakati umeanza form 5? Anasema ndio mchungaji. Mimi ndani nikashuhudiwa hakuna operation hapa. Ila operation ambayo inatakiwa Anatakiwa Roho Mtakatifu afanye operation. Lakini yeye ameandikiwa na madaktari ana hernia, anatakiwa akafanyiwe operation. Lakini mimi naambiwa ndani hakuna operation. Sasa tuombe. Tukaanza maombi. Niliposema Baba, katika jina la Yesu namleta huyu kijana mbele zako. Alipokuwa anaanza form 5 alipambana na vya kupambana, ulimsaidia wewe. Kilichomtokea wewe unajua. Hebu ingilia kati. Kule kusema ingilia kati, nataka nikuambie mapepo yalilipuka. Yakasema sijajua kwa nini ameletwa kwako. Kwa nini amekuja kwako? Huyu alikuwa lazima afe. Nikamuuliza wewe nani? Akasema mimi ndio baba yake mdogo yule yule. Ha! Okay, mtu wangapi? Sasa hivi tuko 18. Na sisi ndio tumetengeneza hernia. Na lengo la hernia tunataka akafanyiwe operation. Ile operation isingekuwa operation, ilikuwa ndio mlango wake wa kwenda kufa, ilikuwa ni roho ya mauti. Sijajua kwa nini nikaanza kulia. Kwa nini amekuja kwako? Kwa nini amekuja kwako? Nikasema sasa ile operation na cancel na iondoa. Alafu kitu gani tumekifanya kingine? Tunamuondolea ufahamu. Hatutaki amalize form 6. Akimaliza form 6 atafaulu, atamsaidia baba yake. Na sisi hatutaki amsaidie baba yake. Hii inazungumza kwa nini ubatizwe katika Roho Mtakatifu? Kwa sababu ya kupokea nguvu. Nguvu. Hiyo nguvu uliyo nayo ni zaidi ya madaktari. Kuna mahali daktari anachemka. Unamtazama mgonjwa anakaribia kufa, unapima vipimo vyote, huoni tatizo aina yoyote. Mpaka unatoa na miwani unaweka chini, unamwangalia. Unajisikiaje? Mgonjwa anakuambia mimi nakaribia kufa. Sioni ugonjwa. Kwa sababu ugonjwa wake, tatizo lake halionekani kwa vipimo vya maabara. Yaani anatakiwa akutane na Roho anayefanya operation ya kina na ya usahihi isiyo na chenga chenga. Ni Roho, ni Roho, ni Roho, ni Roho Mtakatifu. Nikakemea, tukakemea, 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 kemea, kemea, vunja, haribu, hamisha. Yule kijana akafunguliwa. Akanyanyuka pale. Mchungaji, nilikuwa hapa, hata hapa nilipokuwa nakuja nilikuwa najisikia maumivu sana. Sasa hivi sina maumivu. Alafu najisikia mwepesi. Nikamwambia sasa nenda kafanya mtihani wa form 6. Hakuna cha operation wala hakuna cha kwenda hospitalini. Wewe kuanzia leo, kesho amka nenda shuleni. Hivi ninavyoongea alimaliza mtihani wake wa form 6. Hakuna cha operation wala hakuna cha magonjwa wala hakuna cha udhaifu wala nini. Yesu alimponya juu kwa juu. Bwana asifiwe. Roho Mtakatifu aliyefanya ile kazi sio mchungaji Ntoga, ni Roho Mtakatifu. Na hiyo kazi hata na wewe unafanya, maana sio wewe. Roho Mtakatifu aliye ndani yako ndiye anayefanya. Wewe kazi yako ni kusema Baba, katika jina la Yesu, ukiwa na Roho. Ukiwa hauna Roho Mtakatifu ukasema Baba, katika jina la Yesu, nataka nikwambie utaingia kwenye kesi mbaya. Si unawakumbuka wale mtoto wa kuhani Skewa kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume? Walimkuta mtu mmoja ana pepo, wakamchukua, wakamsogeza karibu, wakamwambia kwa jina la Yesu anayehubiriwa na Paulo, tokeni. Na walisema hivyo kwa sababu walimuona Paulo alikuwa anasema tu kwa jina la Yesu toka pepo, pepo anaondoka. Kwa jina la Yesu toka. Wakaona mbona ni rahisi sana. Wakaenda na wao watafuta mtu mwenye pepo, wakasema kwa jina la Yesu anayehubiriwa na Paulo na anayehubiriwa na Paulo, toka pepo. Mapepo yakawauliza, ninyi ni wakina nani? Paulo tunamfahamu, Yesu tunamjua, ninyi ni wakina nani? Yaani mapepo yanatujua. Yaani kama wewe ni wa Yesu, pepo anafahamu. Huna nguvu anajua. Na ndio maana kama hauna nguvu usijaribishe, yatakuvamia. Kwa hiyo ndio maana tunahitaji kuwa na power, nguvu ya Roho Mtakatifu. Sasa hii ni nguvu juu ya, tunapopokea nguvu ya Roho Mtakatifu tunapewa nguvu juu ya pepo, juu ya wachawi, juu ya mafalme na mamlaka zote. Ile ni nguvu ambayo inaletwa na Roho Mtakatifu ndani yako. Huhitaji kuogopa chochote. Lakini sehemu nyingine ya tatu ya kupokea nguvu ni nguvu kuwa kinyume na, the power against. Ni nguvu kuwa kinyume na. Yaani hii nguvu inakuja inakupa uwezo wa kufanyika, inakupa kuwa juu ya, inakupa kuwa kinyume na. Mungu asifiwe.
Ngoja nisikae hapa kwa sababu muda wangu hauniruhusu kukaa hapa. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini kwa nini ubatizwe katika Roho Mtakatifu? Tumesema kwa sababu ya kupokea nguvu. Yaani kanisa kama halitabatizwa katika Roho Mtakatifu ni kanisa dhaifu sana. Mimi nakwambia kama hauna Roho Mtakatifu wewe ni dhaifu sana wewe. Huna kitu chochote, huwezi. Na ili uwe na nguvu ni lazima ubatizwe katika ubatizo wa Roho Mtakatifu. Hii ni ajenda muhimu sana ndani ya kanisa leo. Leo Wakristo ni dhaifu. Leo kuna waumini na kuna waamini. Leo kuna washirika na kuna washirikina ndani ya kanisa, kwa sababu watu hawana nguvu. Ile nguvu ya Roho Mtakatifu hawana. Na ndio maana hata ibada unakuta mtu amepoa. Yaani hata ile furaha ya Mungu haiko ndani yake. Halo? Hey, tunahitaji kuwa na nguvu. Hii nguvu inakusaidia hata kama unapita kwenye changamoto, una furaha isiyoneneka, hauogopi chochote. Unamuona Yesu ndani ya changamoto, unaponda raha katikati ya mateso, kwa sababu yuko Roho Mtakatifu anayekufariji. Yeye ni Roho wa faraja, anakutia moyo katikati ya mawimbi ya ndoa inapepesuka, inakwenda hivi. Ukiwa na Roho Mtakatifu huogopi chochote. Roho Mtakatifu anakubeba kama alivyombeba Ezekiel, atakubeba. Lakini sababu nyingine ya nne, kwa nini ubatizwe katika Roho Mtakatifu? Sababu ya nne, kwa sababu ya wajibu tuliopewa kufanya duniani. Kwa sababu ya wajibu. Yaani tumeokolewa kwa sababu ya kazi. Sasa hatuwezi kufanya kazi yoyote kama hatutabatizwa katika Roho Mtakatifu. Yaani wajibu wowote wa kiroho unahitaji nguvu ya Roho. Ngoja nikwambie, kufagia tu kanisani hivi panatakiwa uwe na nguvu. Bila nguvu, nataka nikwambie, huwezi. Kwa sababu ndani ya kanisa kuna watu, kuna kina Sanibalati hawakosekanaki. Sijajua labda hapo kuna kina Tobias hawakosekanaki, wapo. Yaani ukianza kufanya huduma tu, unafanya huduma, unafanya, unaangalia ofisini kwa mchungaji kuna nini kimepungua. Unajua sio kila kitu inatakiwa budget ya kanisa ifanye. Yaani kuna wakati Roho Mtakatifu anakushughulisha. Ukiwa na Roho, Roho atakuonyesha nini cha kufanya. Yeye anakupa macho ya kuona uhitaji uliopo nyumbani kwa mchungaji, uhitaji uliopo kwenye kanisa. Roho Mtakatifu atakwambia kalete katoni moja ya maji, peleka kwa mchungaji, kwenye ofisi ya mchungaji. Nenda leo wahi kanisani, kafanya usafi kanisani, sio zamu yako, lakini unapangwa na Roho Mtakatifu. Na ukija unafanya huko naimba na pambio. Neno la Mungu tamu, neno la Mungu tamu, neno la Mungu tamu, tamu sana. Ukilisoma huko unafanya usafi. Umejaa Roho. Hausubiri zile zamu za kupangwa na wazee. Wewe umepangwa na mzee kutoka juu. Unafanya ile kazi kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Wengine wakikuona tu wanasema vipi? Kwani ni zamu yako? Hii ni zamu ya kwetu. Unajipendekeza, unataka kwa uchaguliwe uwe shemasi. Mbona unajipendekeza? Unataka uteuliwe kuwa mzee wa kanisa? Au unataka uwe mchungaji msaidizi? Niambie, yale maneno ni marahisi? Niambie, hayo maneno ni marahisi? Unaweza ukashushiwa neno moja tu hivi, unapoteza hata mwelekeo wa ibada. Mchungaji anakufuatilia vipi? Mbona huonekani? Mchungaji niliyokutana naye Mungu anajua mwenyewe. Ngoja nikwambie jioni ya leo, acha ushamba wewe. Mungu anajua mwenyewe. Hayo sio maneno. Kwani amekuleta yeye hapa kanisani? Hapo umekuja mwenyewe, umeletwa na Mungu mwenyewe. Umeagizwa na Mungu kuja kufanya usafi. Wacha waseme wasemavyo. Wewe chemka, fanya unachotakiwa kukifanya. Ukisikiliza watu utavunjika moyo, utakata tamaa. Watasema, watalala, wataamka, kesho upo kazini. Watasema, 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 kesho tena ongeza bidii. Sijui kama unanielewa. Ongeza nini? Bidii. Wakimwambia, je, unataka kuwa mzee wa kanisa? Mwambie sio tu mzee wa kanisa, mchungaji msaidizi. Maana watu wa namna hiyo ili wapatie dose, waongezee. Na wakosekani, na wako hapo wengine wananiangalia. Hawakosekanaki. Hakuna kanisa ambalo linakosa kina Yuda. Hata kanisa la Yesu lilikuwa na kina Yuda. Sasa kanisa la mtumishi wa Bwana Maboko hapo.
Watakosekana hao? Maana kabla hajaniambia na waona. Yaani ni watu ambao wako kinyume na mambo mengi, wana maswali. Hata mkitaka kufanya jambo fulani, wao kazi yao ni kuchafua chafua tu. Yaani mnataka mfanye hivi, anasema ya hivi hivi nyinyi mnakubaliana kweli na hilo wazo? Hilo wazo kweli lina fiti? Linaleta maana kweli? Anaongea kama mwenye hekima. Kumbe hamna hekima yoyote. Wewe jaa Roho. Ukijaa Roho Mtakatifu, hayo ni mausausa yataondoka menyewe. Haleluya. Utakuwa baraka kwenye kwaya, utakuwa baraka kwenye praise, utakuwa baraka kwa wamama, utakuwa baraka kwa vijana, utakuwa baraka kwa wababa, utakuwa baraka kwenye kanisa. Hata Bwana atakuona wewe ni baraka. Mungu asifiwe. Kitakachokufanya lazima ujae Roho. Lazima ubatizwe ubatizo wa Roho Mtakatifu. Mungu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu ya wajibu tuliopewa kufanya. Jamani, unajua tumeokolewa kwa ajili ya kutumika. Sijui kama mnaelewa. Yaani tumeokolewa kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kutumika. Hapa hakuna jobless. Yaani umekosea sana njia kama umekuja hapa. Hapa tumekuja kutumika. Yesu anasema mimi sikuja kutumikiwa, nimekuja kutumika. Na kutoa maisha yangu iwe ni fidia kwa ajili ya wengi. Wewe umekuja kufanya nini hapa kanisani? Muulize jirani yako, wewe umekuja kufanya nini hapa kanisani? Na akujibu. Muulize umekuja kufanya nini hapa kanisani? Yaani sasa kama umekuja wewe ni wa kuombewa tu, utaombea nini wenzio? Na ukiwa na Wakristo wa namna hiyo, nataka nikwambie hilo kanisa ni mzigo. Kanisa zuri lililojaa Roho linakubeba hata kwenye maombi. Dr. Maboko, ukiwa na watu wa namna hiyo, kabla hujaona wameshaonyeshwa wengine. Yaani kabla hujaanza kupigana vita mzee, kuna watu wanapigana vita kwa ajili yako. Yaani kuna watu ambao wataibeba huduma kwa sababu ya Roho aliyoko ndani yao. Wanaona kama unavyoona, wanaenda kama unavyoenda, wana mzigo kama ulivyo na mzigo. Sasa hao watu wanapatikana tu wakisha kubatizwa katika Roho Mtakatifu. Unajua nasema hivi kwa sababu hata kina Petro kabla hajabatizwa Roho Mtakatifu walikuwa kinyume na Yesu. Kila baada ya muda mchache wanawaza tu, mpaka Yesu anasema mbona mnawaza yaliyo ya wanadamu, hamwazi yaliyo ya Mungu vipi? Anamtazama Petro, baadaye Petro anaanza kugeuka geuka, anasema toka shetani, rudi nyuma, huyawazi yaliyo ya Mungu. Yote haya ni kwa sababu walikuwa hawajabatizwa. Siku Petro amebatizwa katika Roho, hakuna mtu aliyemwambia kuhubiri. Hey! Kumbe mtu yule mwoga, yule mtu ambaye anaulizwa na kijakazi, na wewe unaongea kama yule Yesu, anasema wala, mbona hata nguo uliyovaa umevaa kama alivyovaa yeye, imetokea tu, lakini wala, anamkana, anamkataa. Lakini baada ya kubatizwa, yaani Petro aligeuzwa, yaani alibadilishwa kabisa, akawa ni Petro mwingine anayemfanania Yesu kutoka ndani. Sijui kama naeleweka. Yaani hana sura ya nje, ana sura ya ndani. Wanamwambia usihubiri tena kwa jina la Yesu. Anasema hukumuni ninyi wenyewe. Tuwatii ninyi au tumtii Mungu? Sisi hatuwezi kuacha kuhubiri, wala hatuwezi kuacha kusema tuliyoyasikia na tuliyoyaona. Piga ua, nenda rudi. Tutamtii Mungu. Ule msimamo umetoka wapi? Roho. Yaani tukiwa na Roho Mtakatifu tutakuwa na msimamo. Hatutayumbishwa na watu ambao wana maneno ya kukatisha tamaa. Sijui kama naeleweka. Ile Mathayo 28 ule mstari wa 19 na mstari wa 20 ni moja wa wajibu. Ingawa wajibu ziko nyingi sana. Anasema enendeni ulimwenguni mote mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Sasa huo ni moja wa wajibu. Lakini ukweli wajibu sio kuhubiri tu. Wajibu uko mwingi sana. Roho Mtakatifu analeta karama mbalimbali za kukusaidia ili uweze kutumika ndani ya kanisa. Mungu asifiwe. Okay. Kwa nini ubatizwe katika Roho Mtakatifu? Sababu nyingine, kwa sababu ya kuishi maisha yenye ushindi. Yaani kuna maisha ya ushindi. Huwezi kuishi maisha ya ushindi kama hujabatizwa katika Roho Mtakatifu. Nenda uenda. Na kwa bahati mbaya sasa hivi, unajua tuko tofauti sana na kanisa la kwanza. Yaani kanisa la kwanza, yaani mtu alikuwa akiokoka, kitu cha kwanza ambacho kinakuwa ni cha muhimu sana kwake ilikuwa ni ubatizo wa Roho Mtakatifu. Ilikuwa ni power, ilikuwa ni nguvu.
Ndio maana Paulo anawauliza wale watu wa Matendo ya Mitume ile sura ya 19 mstari wa 2, anasema, je, mlipoamini mlibatizwa katika Roho Mtakatifu? Wakasema hata kusikia hatujawahi kusikia. Yaani yeye hakuuliza kitu kingine, anasema mlipochaguliwa, mlipookoka. Maana yake mlipookoka, kitu ambacho kinafuata pale ni nguvu. Sasa hivi wakati mwingine unaweza kukuta mtu ameokoka, kinachofuata ni mafundisho. Anafundisha wewe, anamjua Mungu mpaka kutoka kwenye utosi wake mpaka chini ya miguu, lakini hana uwezo wa kumuishi huyo Mungu, hana power. Sasa wenzetu alikuwa mtu akiokoka tu, cha kwanza wanamkazania mpaka abatizwe katika ubatizo wa Roho. Yaani ubatizo wa Roho Mtakatifu ni kama muhuri, anagongwa kwamba huyu ni mali ya Mungu. Hajabatizwa ni kama hajagongwa muhuri. Yaani kama haujabatizwa, hata kama una miaka mingi ndani ya kanisa, wewe ni kama hujagongwa muhuri. Kwa sababu Roho Mtakatifu ndiye anayekugonga muhuri kwamba wewe sasa ni mali ya Kristo. Wewe sasa ni chombo cha Kristo. Na ukiwa na huyo Roho Mtakatifu atakusaidia kuishi maisha yenye ushindi. Kwa sababu ukiwa hauna Roho Mtakatifu, nataka nikwambie utasema uongo. Ukiwa hauna Roho Mtakatifu utasengenya. Ukiwa hauna Roho Mtakatifu utatamani, utatongoza, utatongozwa. Ukiwa hauna Roho Mtakatifu, nataka nikwambie utakuwa mwizi tu wewe. Kwa sababu anayekufanya uweze kuishi maisha ya ushindi ni Roho. Walio na Roho Mtakatifu ndio, ukisoma kitabu cha Wagalatia sura ya 5 mstari wa 16 anasema nini? Sasa basi nasema enendeni kwa Roho, maana kamwe hamtazitimiza tamaa za nini? Tamaa za mwili. Yaani huwezi kuzitimiza tamaa za mwili, zipo. Na hakuna asiyekuwa na tamaa za mwili, kila mmoja wetu. Kitakachokusaidia ni Roho. Na Mungu anafahamu, anaelewa, na ndio maana anasema basi nasema enendeni kwa Roho, maana kamwe hamtazitimiza tamaa za mwili. Mwili hushindana na roho na roho hushindana na mwili, wala hamwezi kufanya mnayotaka kuyafanya. Lakini mkiongozwa na Roho, hamko chini ya. Huwezi kuongozwa na Roho mpaka kwanza ujazwe Roho. Sijui kama naeleweka. Huwezi kutangulia kuongozwa na Roho mpaka kwanza ujazwe Roho, ndipo anze kuongozwa na huyo Roho. Sasa ukijazwa Roho Mtakatifu, anachokifanya Roho Mtakatifu ili akupe maisha ya ushindi, anakupa matunda ya Roho. Yale matunda ya Roho, tunda la amani, tunda la furaha, tunda la upendo, utu wema, uvumilivu, kiasi, upole, hayo yanaletwa, hayanunuliwi dukani. Wala hakuna shule inayofundisha ili upate hayo matunda, hayakuji hivi. Yale hata kama unatamani kiasi gani, hayo yanakuja tu ukijazwa na Roho Mtakatifu, yanakuja automatically. Mungu asifiwe. Sasa na hayo ndio yanayokufanya uishi maisha ya ushindi. Yaani hata kama mtu atakutukana wewe utarudishia tusi. Kwa nini? Kwa sababu ndani kuna tunda la uvumilivu, utavumilia. Yale matunda yanakufanya uwe na maisha yenye nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunahitaji kuishi maisha yenye ushindi, lakini kwa namna gani? Mpaka tubatizwe katika Roho Mtakatifu. Yaani hatuishi maisha ya ushindi kwa sababu tumefundishwa sana neno au kwa sababu nalijua sana neno la Mungu. Unaweza ukalijua sana neno la Mungu, lakini huwezi kuliishi. Anayekusaidia kuliishi lile neno ni Roho. Unajua ukilijua sana neno la Mungu utaishia tu kuwa Farisayo. Sasa ili usiwe Farisayo, uweze kuliishi neno, anayekufanya uweze kuliishi neno ni Roho. Yaani Roho Mtakatifu analifanya lile neno ulilo nalo ndani yako ambao umelikariri, sijui umelifanyeje, atalifanya kuwa hai kwenye maisha yako. Ni Roho Mtakatifu. Hauna huyo Roho Mtakatifu, mwanangu, nakwambia utachemka. Tena utachemka asubuhi, sio jioni. Sasa msaada wako, msaada wangu, msaada wetu, jeuri yetu ni Roho. Ni Roho Mtakatifu. Lakini sio hivyo tu. Kwa nini ubatizwe katika Roho Mtakatifu? Sababu nyingine, nikimbizane na muda wangu, kwa sababu ya kubadilishwa kabisa kuwa mtu mwingine. Yaani, kwa nini ubatizwe katika Roho Mtakatifu? Tunabatizwa na Roho Mtakatifu kwa sababu ya kubadilishwa. Yaani tusipobatizwa katika Roho Mtakatifu, huwezi kubadilishwa wewe. Anayetubadilisha, ana transform maisha yetu ni Roho. Kile kitabu cha kwanza, Samueli wa kwanza. Samueli wa kwanza sura ya 10 mstari wa 6. Samueli wa kwanza sura ya 10. Angalia ule mstari wa 6.
Nataka nisome tu ule mstari wa 6, Samueli wa kwanza. Anasema hivi, mstari wa 6 anasema, mstari wa 6, na roho ya Bwana itakujilia kwa nguvu, nawe utatabiri pamoja nao, nawe utageuzwa. Utafanya nini? Utageuzwa. Maana yake ni kama ulikuwa unaelekea mahali fulani. Sasa Sauli ni kama alikuwa anaelekea mahali fulani, anaambiwa roho ya Bwana itakujilia. Ni kama na sisi tunahitaji kujiliwa na roho. Anasema na roho ya Bwana itakujilia kwa nguvu. Alafu inafanyaje baada ya kujilia? Nawe utatabiri. Kutabiri maana yake ni kunena kwa lugha na kutamka vitu ambavyo viko zaidi ya ufahamu wako, kutamka vitu ambavyo unasema kwa uwezo wa Roho Mtakatifu pamoja nao, nawe utageuzwa kuwa mtu mwingine. Yaani unageuzwa kuwa mtu mwingine. Mtu yeyote aliyebatizwa katika Roho Mtakatifu amegeuzwa. Yaani unageuzwa kwa mtu mwingine. Hautaliona jaribu kama ulivyokuwa unaliona kabla hujabatizwa. Yaani jaribu lolote ukishabatizwa katika Roho Mtakatifu utaliona kwenye jicho la Mungu. Sasa lazima uwe umebatizwa katika Roho Mtakatifu. Na hiyo ndio itakayokufanya uweze kubadilishwa kabisa uwe mtu mwingine. Yaani unabadilishwa kabisa. Na unahitaji kubadilishwa. Wadada wabadilishwe. Tupate wasichana warembo wazuri ambao wana msimamo, hawayumbishwi na chochote. Wapatikane wamama wazuri wanaojua kusamehe waume zao. Kuna kina mama wameokoka lakini hawajui kusamehe. Sitakusamehe ulichonifanyia wiki iliyopita, sikusamehe. Baba naye hivyo hivyo hivyo. Alafu ni watu wa Mungu wanajikuta wanapishana ndani, wanafikiri ni kama wapo kwenye kituo cha polisi. Hiyo yote ni kwa sababu Roho Mtakatifu hajawageuza. Lakini tukigeuzwa, unajua Sauli yule yule alipogeuzwa, nataka nikwambie alitabiri. Alipogeuzwa mpaka akaanza kusema, je, Sauli yuko miongoni mwa manabii? Kwa nini? Kwa sababu sio Sauli yule tuliyomzoea. Huyu ni Sauli mwingine. Na kwa nini aligeuzwa? Aligeuzwa kwa sababu ya kusudi la Mungu juu yake. Na Mungu anatugeuza kwa sababu ya wajibu, kwa sababu ya kazi ambayo anataka atutumie. Maana tumeokolewa ili tumtumikie. Yaani hakuna mjadala mwingine, tunamtumikia Mungu. Sisi ni sehemu katika mwili wa Kristo. Kila mmoja ana sehemu yake katika mwili wa Kristo kwa ajili ya kumtumikia. Wako wengine kwa ajili ya kukarimu, wako wengine kwa ajili ya kuomba, wako wengine kwa ajili ya usafi, wako wengine kwa ajili ya kushuhudia, wako wengine, yaani kila mtu amepewa zaidi ya, kila mtu amepewa zaidi ya, kila mtu amepewa sehemu yake, ana sehemu yake. Roho Mtakatifu anatupanga, tunakuwa ni timu moja tunapokuwa kwenye kanisa la mahali pamoja, ili kazi iende. Na wakati mwingine tukishageuzwa hatutaambiwa tukashuhudie. Yaani Roho aliye ndani yetu ndiye atakayetuambia tukashuhudie. Tunakuja kwa habari ya kushuhudia, tumeshaleta washirika watatu, wanne, watano. Lakini sasa hivi walokole wengi wanashuhudiwa. Yaani hawezi kushuhudia, ila ndio wanaoshuhudiwa. Unakuta anashuhudiwa lakini hawezi kushuhudia. Ana aibu. Ofisini hawajui kama ameokoka. Akifika ofisini, ama ukifika ukasema Bwana asifiwe, itampa shida kusema amen. Mungu wangu huyu anataka kuniharibia kazi. Halo, ukijaa roho, yaani anatakiwa wapendwa, na hao sio wapendwa ofisini wajue huyu ni mlokole. Yaani ukiingia ofisini, kama Mungu amekusaidia, una ofisi yako. Ukiingia ofisini, fungua mlango huko unanena kwa lugha. Ingia ofisini unanena kwa lugha, unasafisha huko, unapiga piga, unatoa vumbi, unanena kwa lugha, unanena kwa lugha. Nataka nikwambie, watafika sehemu wanasema anaongea na Mungu wake. Yaani watakujua huyu ni mlokole. Nampenda mlokole mmoja alikuwa Arusha. Yaani ilikuwa inafika mahali mtu akienda ofisini kwake, akikanyaga tu mlangoni anaanguka, mapepo yanalipuka. Yaani wakawa wanafika, yuko ofisini, kwenye ofisi ya serikali, lakini ameenda na uwepo wa Mungu. Haleluya. Yaani watu walifika mahali akiambiwa nenda kwa bosi, bosi anakuita. Nataka nikwambie naenda chooni kwenda kutubu. Na huyo ndio mlokole sasa. Tuwapate wapi walokole walio na nguvu za Mungu, walio na shauku? Yaani jamani, nimembeba Mungu, ninatembea naye mpaka ofisini. Umbebe Mungu uende naye kwenye biashara, umbebe Mungu uende naye kazini kwako, umbebe Mungu uende naye kwenye Masomo yako, nataka nikwambie atalipa madeni na change zitarudi. Hautakuwa na maisha ya kuhangaika. Mungu ana future yako. Mungu ana kesho yako. Mungu ana maisha yako. Mungu ana kila kitu kwa ajili yako. Ukimpata yeye umepata maisha. Ukimpata yeye umepata kila kitu. Huwezi kuhangaika, weka naye vizuri, atakuconnect, atakulocate, atakuposition. Swala la msingi tu ujae, ubatizwe, uzame, uwe na yeye. Alimbadilisha kabisa Sauli. Sauli yule mtu wa kawaida akawa ni mtu maalum. Aligeuzwa, alibadilishwa. Tuseme nini juu ya haya yote? Tunahitaji ubatizo wa Roho Mtakatifu. Hizi ni sehemu tu chache. Kwa nini tubatizwe katika Roho Mtakatifu? Ndio sehemu chache, ndio sababu chache cha muhimu sana. Unahitaji ubatizo wa Roho Mtakatifu. Kwa nini? Kwa sababu unahitaji upate nguvu. Mimi sijui kama una nguvu, na kama unazo nguvu unahitaji kuongeza nguvu. Safari iliyoko mbele yako ni kubwa mno. Kazi iliyoko mbele yako ni kubwa mno. Mtumishi wa Mungu alikata tamaa kwa sababu ya mawimbi ya kazi, mawimbi ya shughuli. Akafika mahali akataka kujiombea afe Elia. Malaika wa Bwana akamgusa akamwambia, Simama Elia, amka ule. Safari iliyoko mbele yako ni kubwa mno. Biblia inasema akaamka, akala, akalala tena. Malaika akaja akamshtua tena, akamwambia, ndugu, haujala chakula kwa ajili ya kulala. Amka ule ili unyanyuke utoke utembee. Akanyanyuka, akala, akanywa. Biblia inasema akatembea kwa muda wa siku 40. Kwa chakula kile cha malaika alitembea muda wa siku 40 akafika kwenye mlima wa Bwana. Safari iliyoko mbele yako ni kubwa mno. Kufika mbinguni sio lele mama. Tunahitaji kampani ya msaidizi. Kufanya utumishi wa kimungu uliojaa kupeswa, kuvunjwa moyo, tunahitaji Roho Mtakatifu. Bila Roho Mtakatifu, wapendwa, tutavunjika moyo, tutakata tamaa. Kwa hiyo Bwana hajatuacha yatima. Alisema, tazama, sitawaacha yatima. Naenda kwa Baba, nitamwomba Baba atawatumia msaidizi. Na huyu msaidizi ndiye ninayemsema jioni ya leo. Ukiwa na huyo una joto. Ukiwa na huyo hauko peke yako. Ukitoka mahali unaona kama hauelewi nini cha kufanya, muulize Roho Mtakatifu, unaye. Mwambie Roho Mtakatifu, hapa tunafanya nini? Hapa sasa tunafanyaje? Roho Mtakatifu atakusaidia. Yaani atakusaidia kwenye maeneo mengi. Huyu Roho Mtakatifu nataka nikwambie, kama ungelijua, jana nilisema unahitaji kumtamani sana. Unahitaji kumtaka sana. Bila yeye huna nguvu wewe. Bila yeye huwezi kuhubiri, huwezi kufundisha, huwezi kushuhudia, huwezi kufanya wajibu wa kimungu kwa viwango vya kimungu. Sio rahisi. Utafanya kazi ya Mungu huko unanung'unika. Utaanza kulaumu watu, utafika sehemu utasema wameniachia mimi tu. Ukiwa na Roho Mtakatifu, nataka nikwambie yale maneno hayatakuwepo. Roho Mtakatifu atakusaidia. Wakati watu wengine wamekukimbia, yeye hatakukimbia. Haleluya. Kwa hiyo kanisa tunamhitaji Roho Mtakatifu. Wazee wa kanisa wanamhitaji Roho. Mashemasi, viongozi wa idara, tunamhitaji Roho Mtakatifu. Hata kanisa la kwanza wote walipokea Roho Mtakatifu. Na hii ni sababu mojawapo kwa nini tubatizwe katika Roho Mtakatifu, kwa sababu kanisa la kwanza wote walibatizwa siku ya Pentekoste. Ukisoma Matendo 2 ule mstari wa 4, Biblia inasema wote wakajazwa Roho Mtakatifu. Wote, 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 wote. Hakuna aliyebakia, wote wakajazwa na Roho Mtakatifu. Kwa nini wewe ubakie? Unabakia unasubiria nini? Kwa nini uone mwenzio anabatizwa, wewe usibatizwe? Kwa nini uridhike? Kwa nini ukubaliane na hali ya kutokujali? Yaani lazima ufike mahali uwe na wivu. Yaani hakuna kitu kizuri kama kuwa na wivu kwa ajili ya mambo ya Mungu. Uwe na shauku ukimwona bwana fulani amebatizwa, kwa nini mama fulani amejazwa Roho Mtakatifu? Kwa nini mimi nisijazwe? Kwa nini Mungu asinijaze na mimi? Unaanza kuchanganyika, unatafuta na wewe Mungu akutane na wewe. Haleluya. Ukikutana naye, nataka nikwambie atakugeuza. Ulikuwa ni mtu wa hasira, hasira zitakuwepo wewe. Ulikuwa na mambo mengi, maneno mengi, maneno mengi yataondolewa na Roho. Ulikuwa na tabia fulani ya uchoyo, uchoyo utaondolewa. Ulikuwa na uvivu. Unajua kuna watu ni wavivu. Yaani wavivu mpaka kula. Yaani ni roho kamili. Lakini Roho Mtakatifu anashughulikia kila kitu. Anaondoa mitakataka yote. Hata yule umdhanie si akijazwa na Roho Mtakatifu, aisi ni chombo. Yaani ni chombo, nataka nikwambie.
Yaani namkumbuka dada mmoja, yani alikuwa ni mdada tu, alafu hana shape inayoeleweka, alafu akaokoka. Alafu alipookoka akabatizwa katika Roho Mtakatifu. Unajua Roho Mtakatifu alimfundisha mpaka kuvaa nguo. Hey! Roho Mtakatifu alimfundisha namna ya kupendeza. Nataka nikwambie hakuna anayejua kuwapeleka watu saluni kama Roho. Yaani anajua namna ya kukuweka smart. Yule dada kwa muda mfupi aligeuzwa, akawa ni dada mzuri, anapendeza. Alafu mpaka sura yake ikawa ni nzuri. Shetani alimharibu, alimfanya aonekane shagalabagala. Roho Mtakatifu akamtengeneza. Na alipokuwa anamtengeneza Roho Mtakatifu, yule dada akakaa vizuri. Unajua mpaka watu wa mtaani wakaanza kumtamani. Wengine wakaanza kumtamani, wanampigia mahesabu, wanataka wamwangushe. Wasijue kama amebatizwa katika Roho Mtakatifu. Hadanganywi wala hadanganyiki. Vijana wakamfuata, wakajaribu kumsemesha maneno yasiyofaa huko mitaani, wakaona msimamo. Mpaka vijana wakakaa kikao wakasema, unamkumbuka kuna dada fulani hivi anaitwa fulani. Yule dada ana maneno yule. Alafu akaanza kusema ana kiburi. Wakatengeneza kama mkakati fulani wa kutaka kumbaka. Huwezi kumbaka aliyejazwa na Roho. Utambakaje mtu aliye na Mungu anayejua yote? Eti niambie, utaanzeje? Kwa sababu unapojipanga, hapo unapojipanga, unapojificha, hapo ndipo Mungu yupo. Mungu wake ndiye Mungu aliye ndani yake. Siku ile akasema waka anaenda kanisani. Na anaenda kanisani siku ya Jumamosi. Na Jumamosi ilikuwa ni siku ya mazoezi, waka anaenda kanisani. Sasa tutajificha mahali fulani, tutamkamata, tutambaka. Yule dada ametoka kule kwenye mazoezi kanisani, anarudi nyumbani. Mungu yu mwema. Haleluya. Mungu ni, anarudi nyumbani. Kuna majamaa yamejificha kwenye michai. Ile michai iliyokatakatwa hivi. Yamejificha, yametulia na yameshapangana nani atakayeanza kumbaka. Alafu lingine linasema mimi nitamalizia. Yako yamejificha. Yule dada anakuja kupita nje ile, wenyewe wamejificha kwenye ile michai. Dada anapita. Ngoja nikwambie, tunatafutwa. Tena tunatafutwa kwa udi na uvumba. Lakini kwa bahati nzuri tukiwa na Roho, nataka nikwambie hawatatuweza. Yaani hata kama wangetuloga, watatuloga usiku kucha, kesho asubuhi watatuona tumeamka tunatembea. Hawawezi kutuua. Maana tumeingizwa ndani ya Roho, alafu tumeingizwa ndani ya Yesu, alafu na Yesu ameingizwa ndani ya Mungu. Utatupataje? Sasa yule dada anafika, dada watu anapita, hajaambiwa na Roho Mtakatifu kuna watu wamejificha. Kuna wakati Roho Mtakatifu anaona hiyo ni biashara ndogo. Dada anapita tu, anapita zake anatembea, wamejibana, anasema atakapokuwa ametokea tu tutanyanyuka mara moja. Sasa karibu hajafika karibu, ghafla wanatazama, wakamuona mtu mmoja ametangulia mbele yake, ni mweupe, amevaa mavazi meupe. Alafu na nyuma kuna mtu mwingine amevaa mavazi meupe. Alafu wa mbele ameshika na upanga na wa nyuma ameshika na upanga. Alafu wa katikati ni yeye sasa. Yaani anapopeleka hatua hivi, yule wa mbele naye anapeleka hatua moja. Na yule wa nyuma anafuata hatua za kwake, ndio hatua za malaika. Hao walikuwa ni malaika. Hao ni wahudumu wetu. Wanatutumikia sisi ambao ni watumishi wa mzee wa juu. Na hata hapa kuna malaika wapo. Sasa wakati dada haelewi chochote, alipokaribia kufika yale maeneo ili apite, wale malaika waliamua kumwacha yule dada, wakaamua kuwafuata wale kwenye michai. Yaani kwa sababu hao ni malaika, wanajua hawa wanamtaka huyu. Kwa hiyo walijifunua kwa ajili ya kumsaidia. Na si ajabu naye akataka tu, malaika wakataka na yeye aone kama ana maadui. Wale malaika wakatoka wakawa wanawafuata. Wale jamaa wakasema, ila leo kasindikizwa bwana. Kuna majamaa yamemsindikiza leo. Bahati yake. Wako kwenye michai wamelala, wanaambia amesindikizwa leo. Na hata na wewe unasindikizwaga, wewe uone tu. Amesindikizwa leo. Unajua wale malaika wakamwacha huyo dada akawa anatembea, wakawafuata. Wakaanza kubonyeza, mbona anakuja huku kwetu? Wakaanza kujificha zaidi, wanajikandamiza kwenye ardhi. Yaani kadri wanapojikandamiza chini ya ardhi, malaika wanapokuja uzalendo ukawashinda. Ikabidi wanyanyuke, wakaanza kukimbia. Wakati wanakimbia ile michai iliyokatakatwa, unapokimbia nini kinakutokea? Unakatwa miguu. Wanakimbia, wanaanguka chini, wanaanguka chini. Dada akageuka kaangalia, akaona mbona timu ya watu inanyanyuka, wanaanguka, wanakimbia, alafu wanapiga na kelele, kuna shida gani? Dada yeye hawaoni wale malaika, ile maadui zake wanaona malaika. Wanakimbia.
Wanaanguka, wanapiga kelele, wanakimbia, wanaanguka, kumbe malaika ndio wanawafukuzia. Siku ile ikapita. Kesho yake asubuhi na mapema, saa 2:30 asubuhi, dada ametoka nje pale nyumbani kwao anaosha vyombo. Wale wajamaa wameenda kuitana wote, wakaambizana, jamani, wale kaka zake na yule dada waliotufukuza jana, hatuna uhakika kama tutasalimika. Sasa dawa hapa, twendeni tukamtafuta yule dada tukaombe msamaha. Tumwambie tu kaka zake wale atuombee msamaha kwao. Nia yetu ni mbaya, twendeni tukaombe msamaha. Walikusanyana wote wakaja kwa yule dada saa 2 asubuhi, wanafika pale. Wanakaribia. Yaani walipomwona dada wote wanatetemeka. Wanaona kama wanahisi kama vile wanaweza kutokea kaka zake. Inawezekana wako ndani ndani. Dada akamwambia karibuni. Ah, bila shida. Za saa hizi. Yaani wanatamani kumwambia shikamoo. Dada akamwambia karibuni. Anasema samahani dada. Mmoja sasa ni mwongeaji akasema samahani dada. Dada akamwambia pia samahani. Samahani, tunaomba utusamehe. Kwa lipi? Tusamehe sana dada, naomba utusamehe sana. Yaani tusamehe. Akasema kwa shida gani? Yaani tulikuwasia mabaya sana. Lakini jana wale kaka zako wale. Yaani kwa kweli uzalendo umetushinda. Yaani jana tumeenda wakaanza kufunua suruali zao, wanaonyesha makoo, vidonda ambao viko kwenye miguu. Angalia tulivyoumia jana, kaka zako wale ambao ulikuwa nao jana walitufukuza. Dada akasema kaka zangu? Ehe. Kaka zangu wakina nani? Anasema jana wasi ulikuwa unatoka kanisani? Akasema ndio. Kulikuwa na kaka mmoja alikuwa yuko mbele yako na mwingine alikuwa yuko nyuma yako. Wale kaka waliamua kutufuata kwenye michai. Sisi tulikuwa tumejificha kwenye michai, tulikuwa tunataka tukubake wewe. Mlibaki nini? Tusamee. Wakapiga na magoti wakasema sisi wenzio tumekuja kuomba msamaha namba moja. Namba ya pili tunaomba utuombee msamaha kwa hao kaka zako. Wasije wakatuzuru. Maana namna walivyo wale kaka zako sio wa kawaida. Lakini hata hivyo tunaomba utuombee na sisi tunataka kuokoka. Yaani tukiwa na roho kuna mahali injili inajifitisha yenyewe. Yule dada akawaongoza sala ya toba. Akawapeleka kanisani kwa mchungaji. Wakawa ni ushuhuda. Yule dada akawa ni nguzo kanisani. Yaani tukijaa Roho Mtakatifu, nataka nikuambie tunalindwa. Roho Mtakatifu anajifunua kama malaika, ataonekana kwenye maisha yako. Wewe utalala usingizi lakini yeye hatalala. Kwa hiyo ni muhimu sana ubatizwe katika Roho Mtakatifu, kwa sababu wewe ni mfuasi wa Yesu Kristo. Simama mahali ulipo. Simama kwa miguu yako. My God, my God. Simama, simama, simama. Muda wangu umekimbia. Simama. Simama, simama, simama. Baada ya kusimama, jana nilisema Roho Mtakatifu yupo. Kinachoamua ile shauku yako, njaa yako, hamu yako, unatamani kiasi gani? Kiwango gani una njaa? Unataka kwa kiwango gani? Unataka ubatizwe katika Roho Mtakatifu? Una shauku kiasi gani? Yaani swala ni wewe tu. Roho Mtakatifu yupo, alishamwagwa. Anatafuta walio tayari, anatafuta walio na njaa, anatafuta walio na kiu, anatafuta walio na utayari. Hao walio na utayari, kama siku ya Pentekoste walikuwa na utayari, Roho Mtakatifu alikuja automatically juu yao. Jioni ya leo inaweza ikawa ni jioni ya kwako tena. Na tunahitaji kukutana na Roho kila siku. Tunahitaji kujazwa na kujazwa na kufurika na kufurikaga kila siku, kila siku. Nataka nikwambie, hata kama jana haukuona chochote, usife moyo wala usivunjike moyo wala usikate tamaa. Inawezekana ikawa leo, ikawa ni siku yako leo. Unaweza ukasogea mbele, sogea tu mbele ili tuombe pamoja na wewe. Sogea mbele, mtu wa Mungu, sogea mbele. Natamani tusogee mbele wote, kwa sababu natamani kila mmoja aweze kupokea na aendelee kupokea. Tunatamani kuendelea kupokea na kuendelea kupokea na kuendelea kupokea. Hichi ni kipawa cha kwako, ni ahadi ya Baba kwa ajili yako. Hili ni agizo la Yesu kwamba wewe ni mfuasi wake, ni lazima ubatizwe katika ubatizo wa Roho Mtakatifu. Huyu ubatizo utakugeuza kabisa, hautakuwa mtu dhaifu, utakuwa ni mtu mwenye nguvu. Utapokea nguvu ya kukufanya kuwa shahidi wa Yesu Kristo. Utapokea nguvu ya kukufanya kuwa chombo cha Yesu Kristo. Utapokea nguvu ya kukufanya uishi maisha matakatifu. Utapokea nguvu ya kukufanya kuwa juu ya mapepo. Wachawi hawatakuroga wala nguvu za giza hazitakuweza. Utakuwa chombo kifaacho kwa ajili ya Bwana, na Roho Mtakatifu yupo kwa ajili yako.
Ni ahadi zako kutoka kwa Bwana, na Roho Mtakatifu ni ahadi kama ahadi nyingine, lakini ni ahadi muhimu kuliko ahadi zingine zote. Fungua moyo wako, fungua moyo wako, utayari wako. Lazima uwe na shauku, lazima uwe na hamu. Ufike mahali una hamu, uwe na shauku, uhitaji mpaka uwekewe mkono. Ile shauku yako inaweza ikatosha kabisa, ukajikuta Roho Mtakatifu anakutembelea. Hivi ninavyoongea, Roho Mtakatifu yupo katikati yetu. Yeye anawatafuta walio na njaa, yeye anawatafuta walio tayari, yeye anawatafuta walio na kiu, yeye anawatafuta walio na utayari. Nataka nikwambie, ukiwa na utayari unaweza ukajikuta huwezi kuomba tena, huwezi kusema chochote. Fungua kinywa chako, anza kumshukuru, anza kusema Yesu, niko hapa, anza kujiachia. Jioni ya leo inaweza ikawa ni jioni ya kugeuzwa, jioni ya kubadilishwa, ili uwe chombo cha Bwana, uvae kwa ajili ya baraka zake, uvae kwa ajili ya ufalme wake. Fungua kinywa chako, mwambie Yesu, niko hapa. Mwambie Bwana, nina haja na wewe. Mwambie Bwana, nina shauku, nina njaa, nina kiu, nijaze leo, nibatize leo, nizamishe leo. Omba sasa, omba kwa kinywa chako, fungua moyo wako, mwambie Yesu, mwambie Yesu, fungua moyo wako. Yesu yuko hapa, yeye ndiye mbatizaji. Hata kama kuna nguvu za giza, maroho yamekuvamia, mateso, uonezi, uvamizi, utakuondoka, utakuachia. Yesu atakubatiza katika nguvu. Rapakasaka yendorobosoliaka ripakabasaka yendorobokosika rapakasaka ripokosekerebo yandarabakosika. Chukueni mtaomba kwa ajili ya watu hawa. Sisi kazi yetu ni ndogo, tutakuwekea mkono. Tunapoweka mkono, kama una shauku unapokea, kama una hamu unapokea, kama una utayari unapokea, kama una imani unapokea, kama moyo wako umefunguka unapokea. Unaanza kunena kwa lugha na kutabiri jioni ya leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Rapakasaka yandorobokoseke ripakasaka yandarabakosika yandorobokosika. Kwa jina la Yesu, Bwana akubatize, Bwana akujaze, Bwana akubatize, Bwana akupe nguvu, nguvu ya Pentekoste kwa jina la Yesu.
Mtakatifu shuka, shuka, achilia mafuta, achilia upako, achilia nguvu katikati yetu.
Rapakasaka ripopoposeke yandarabakoseke yandarababobosika kwa jina la Yesu, pokea, pokea, pokea maradufu, pokea maradufu, pokea maradufu, pokea maradufu, pokea maradufu.
Achilia, achilia, achilia uwezo wako wako.
Kipawa, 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 pokea hiyo, pokea hiyo zawadi yako, zawadi yako, zawadi yako, ropopoposaka, zawadi yako kwa jina la Yesu, pokea, pokea, achilia moyo wako.
Ni wakati wa wakati wa ni wakati
Yesu akubatize, ubatize, ujaze, ujaze leo, ujaze leo kwa damu ya Yesu. Ropokoseke yandarabakasa rapapapapapa, pokea, pokea, utaona lugha inakuja mpya. Jiachie, endelea kuomba, endelea kuomba. Hicho ni kipawa, hicho ni kipawa, hicho ni kipawa, hicho ni kipawa kinakuja ndani yako, kinakutengeneza, kinakupa karama, kinakupa uzima ndani yako kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu, pokea nguvu za Roho Mtakatifu, pokea kipawa cha nguvu, pokea nguvu za Roho Mtakatifu, pokea nguvu, pokea katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, pokea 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 nguvu, pokea uwezesho katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, pokea nguvu, pokea, pokea
Ropokoseko rapakasaka yandorobokosika yandarabakasaka. Pokea karama, pokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Bwana akujaze, Bwana akubatize katika Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu aliye hai. Ropokosekerebo yandarabakasika yandarabakoseko ripakasaka yandarabakoseko yapapapapose yandarabakasaka kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, pokea sasa, pokea sasa kwa jina la Yesu, pokea sasa kwa jina la Yesu, pokea karama, pokea kipawa cha Roho Mtakatifu yuko kwa ajili yako kwa jina la Yesu.
katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, pokea, katika jina la Yesu. Bwana kuwezesha, Bwana, Bwana Yesu, Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, pokea,
Ropokoseke yandarabakasaka ropopoposeke yandarabagosi yandorobokosa yandarabakasaka ropokokosika ripakasaka yandorobobosika.
pokea, pesa, pokea nguvu, pokea
Pokea sasa kwa jina la Yesu, pokea karama, pokea ubatizo, pokea, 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 pokea kwa jina la Yesu.
Yesu, jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, jina la Yesu, katika jina la Yesu, pokea, pokea uwezesho, mamlaka,
Ropoko yandarabaka yandorobose yandarabakose ripoko Pokea, pokea. Bwana akubatize, Bwana akujaze. Upokee. Huyu ni Roho wa uzima, Roho wa ufufuo, Roho wa nguvu, Roho wa uweza, akuvike uwezo utokao juu. Pokea sasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Repokosaka yandarabakasaka rikokobosaka yandorobobosika yandarabakoseke kwa damu ya Yesu, yandorobobosika yandarabakoseke kwa damu ya Yesu, repokoseke ripakakasaka yandarabakosika yandorobobosika yandarabakosika yandoroboboseke.
Pokea, pokea kipawa, pokea kipawa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, Bwana kutokea katika jina la Yesu, jina la Yesu, pokea nguvu katika jina la Yesu,
Pokea, pokea kwa jina la Yesu, achilia, achilia kwa damu ya Yesu. Pokea, pokea kwa damu ya Yesu.
pokea uwezesho katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu.
Kila nguvu zozote zinazotoka mapepo majini kwa jina la Yesu. Rapakasaka yandorobobosi yandarabakasaka yandarababosika yandarababoseke likarabosika yandarababosika kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Pokea nguvu, pokea nguvu, pokea, pokea uweza, pokea, jaza katika jina la Yesu.
Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Yesu, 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 Yesu.
Bwana akubatize, Bwana akubatize.
Achilia uweza, achilia ubatizo, jaza Bwana, zamisha mtoto wako, zamisha katika jina la Yesu, katika jina la Yesu,
Pokea kipawa, kipawa cha Roho. Yesu akubatize ili ufanye wajibu wake sawasawa, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
oh, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Ropokosete ripokashaka rapakasandorobokosika ripakashaka yandarabakosika yandorobobosika yandarabakosi ropokosaka rapakasaka rapakashaka ripokosoko kwa jina la Yesu.
Bwana kutokea, Bwana kutokea. Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, zamisha mtoto wako Bwana Yesu, batiza mtoto wako Bwana Yesu, Bwana Yesu, achilia, achilia uweza, achilia nguvu, pokea katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu.
Achilia, pokea, pokea sasa, pokea sasa, pokea sasa kwa jina la Yesu. Utayari wako pokea sasa, shauku yako pokea sasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Bwana achilia uweza, Bwana achilia mamlaka, Bwana achilia nguvu katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu.
Bwana akujaze, Bwana akubatize, pawe Roho, Roho wa hekima, Roho wa ufunuo aje juu yako, Roho wa mafuta akuweke wakfu, ufae kwa ajili ya kazi yako, kwa ajili ya baraka zako.
Bwana kuweza, Bwana imarisha, Bwana jaza, jaza mtoto wako, tie nguvu Bwana, zamisha zamisha ndani ya nguvu za uwezo wa Roho Mtakatifu.
Pokea sasa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Pokea sasa kwa damu ya Yesu, pokea sasa kwa jina la Yesu. Ropokosaka yandarababosi yandarababosi, pokea, pokea kipawa, kipawa cha Roho Mtakatifu.
Bwana batize, batize kwa nguvu zako, batize kwa nguvu zako, katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu.
Bwana akubatize, Bwana akujaze, Bwana akujaze, Bwana akupake mafuta, mafuta, mafuta ya Roho Mtakatifu. Pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa damu ya Yesu, pokea kwa damu ya Yesu, pokea kwa damu ya Yesu.
Bwana Yesu, zamisha binti yako, zamisha binti yako katika mafuta ya Roho Mtakatifu, katika ubatizo ya Roho Mtakatifu, mito ya Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, in the name of Jesus, katika jina la Yesu.
Ropokoseke yandarabakosika yandarababasaka yandoroboborosi ipakasaka. Pokea karama hiyo, mafuta hayo, nguvu hiyo ya kukusaidia kwa jina la Yesu. Pokea, pokea kwa damu ya Yesu. Rapakashaka kwa jina la Yesu.
Ikarababoseka, otasekarababoseka.
Bwana akubatize, Bwana akujaze, Bwana akubatize, Bwana akujaze, Bwana akubatize kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Bwana achilia, Bwana achilia, Bwana achilia, achilia nguvu, achilia uweza, achilia mamlaka, achilia Bwana, achilia Bwana.
Pokea sasa kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Ropokosoko rapakasaka yandarabakasika yandorobobosika yandarabakokosika yandarababosika yandarababosika kwa damu ya Yesu.
Baboseka, ikarababoseka, toseka, maboseka, rababoseka, lekasaika, rababoseka, rikarababoseka, Ni wakati Bwana, ni wakati, ni majira ukajidhihirishe Bwana, ukaonekane, ukaachilie nguvu zako, ukaachilie mamlaka yako, ukaachilie Bwana, achilia upako, achilia nguvu.
Pokea kwa jina la Yesu. Pokea Roho, pokea ubatizo. Bwana akubatize, Bwana akuzamishe. Upokee sasa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Bwana akubatize, Bwana akujaze, ujazwe Roho Yesu, ujazwe, ujazwe.
Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, oh, chukua nafasi yako, chukua nafasi yako Roho Mtakatifu, chukua nafasi yako Roho Mtakatifu, achilia nguvu zako, achilia uwezo wako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Pokea sasa kwa jina la Yesu aliye hai. Rapakashaka yandarababobosi yandorobobosika rapakasaka yandarababosaka yandarabakosika yandarababosaka. Pokea kwa jina la Yesu. Bwana akubatize, Bwana akujaze, Bwana akujaze, Bwana akujaze, Bwana akujaze, Bwana akujaze, Bwana akujaze, Bwana akujaze.
Baba, tunakuamini Baba, tunakutaraji. Oh, ni wakati wa kuachiliwa Baba, tunajua katika maombi
Pokea kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
tuweze kubadilishwa, tuweze kubadilishwa katika jina la Yesu.
Pokea kwa damu ya Yesu. Ropokoseke yandarababosaka yandarabababo yandarababo yandarabababo yandarababobosika rikabababosi yandorobobosika.
Watu wote Bwana, watu wote Bwana, kila jamani, ni shauku yangu Bwana, kila mshirika, kila kiongozi, kila mtu Bwana aweze kujua na uweza wako Bwana, mamlaka yako Bwana, nguvu zako Jehova.
Pokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Bwana akubatize, Bwana akujaze, Bwana akujaze. Achilia moyo wako, achilia moyo wako katika jina la Yesu.
Karabasakaraba, likarabasaikatosai, likarabasaikatasai, likarabasaikara, likarabasaika, likarabasaikatasai, likarabasaikatasai,
Pokea uzima, pokea kwa damu ya Yesu. Bwana akupake mafuta, mafuta mabichi, mafuta ya maombi. Pokea kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, Rabakasaka, ripopoposi, yandarababasaka, yandarababosika, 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 yandarababosika.
Achilia nguvu zako Bwana, shuka Bwana, shuka, shuka Roho Mtakatifu, shuka, shuka Roho Mtakatifu, jaza Bwana, jaza Bwana, jaza, jaza Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Pokea kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Bwana akubatize, Bwana akubatize, Bwana akubatize, Bwana akubatize kwa damu ya Yesu, kila fungu kwa damu ya Yesu.
Likarabasaikarabasaika, likarabasaikarabasaikaraba, likarabasaikarabasaikaraba, likarabasaikarabasai.
Bwana akubatize, Bwana akubatize. Pokea maradufu, pokea nguvu zake, uwezo wake kwa damu ya Yesu. Ramanda rabakosika, yandarababasoko, yandarabababa, yandorobobosika, yandarababosika, rokokokosoto, yandarababosika, rikababababosika, yondorobobosika, yandarababosika.
Baba, ni wakati wa kugeuza, kugeuza Baba, ni wakati wa kugeuza kanisa lako, ni wakati wa kujaza kanisa lako, ni wakati wa kuachilia Bwana nguvu zako na mamlaka yako katikati ya watu wako Bwana. Baba, tunakuhitaji, tuna shauku nawe Bwana, tuna kiu nawe Bwana, tuna shaja nawe Bwana, tuna haja nawe Bwana. Onekana Simba wa Yuda, onekana Bwana wa mabwana. Yesu, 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 Yesu. Tunakuhitaji Bwana Yesu. Wewe ndiye mbatizaji, wewe ndiye mbatizaji, wewe ndiye mbatizaji. Oh Bwana Yesu, Bwana Yesu. Likarababusaikara, likarababusaikatasaika, likarababusaikatosaikara, likarababusaikatasaika. Tuna kiu nawe Bwana, tuna haja nawe Bwana. Roho Mtakatifu, achilia mafuta, achilia nguvu zako, achilia mamlaka yako, achilia Bwana. Baba tutengeneze, Baba tufinyange, Baba tufinyange, Baba tutengeneze, Baba tuhuishe, Baba utujenge, Baba utushepe, Baba utumolde, Baba utufanye. Olikarababusaikarababusaika, likarababusaikatosaikarababusaika, kitasaikarababusaika.
Kufanya nani kama wewe wastahili
Oh, asante Bwana, asante Bwana. Sakarababusaika,
wewe Bwana,
sakarababusaika.